Lakini nimefurahi pia katika maelezo mazuri yaliyotolewa na Managing Director pamoja na mwenyekiti pamoja na waziri kuhusu kazi nzuri zinazofanywa na NMB. Kazi zenu ni nzuri. Isingekuwa nzuri nisingekubali kuja, na mimi saa nyingine huwa ni ngumu ngumu kidogo. Ukiona nimekuja kushiriki katika shughuli hii kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Hongereni sana. Na uzuri unajionyesha, usione vyaelea vyaundwa. Mumeeleza tangu mlipoanza hizi shughuli, katika mambo machache ambayo nimeyaona, mmezungumza kwamba mmeweza kulipa kodi ndani ya serikali zaidi ya bilioni 500. Mmezungumza mmecreate employment ya Watanzania zaidi ya Watanzania 3,446. Hawa Watanzania 3,446 wasingekuwa na ajira leo wangekuwa wanahangaika humu mtaani. Ninyi mmetengeneza hii ajira. Lakini lingine ambalo limenifurahisha sana, mwaka jana mliipatia dividend serikali ya bilioni 16.5. Nina uhakika kabisa mwaka huu itakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu kama 2010 ilikuwa bilioni 10, mwaka jana bilioni 16.5, ni lazima twende kwenye ascending order. Na ndiyo maana ya business. Business haiwezi kawa constant au descending order. It's supposed to go in ascending order. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba mwaka huu dividend ambayo tutaipata ndani ya NMB haitakuwa bilioni 16.5. Haitakuwa bilioni 16.5. Itakuwa bilioni 16.5 plus plus plus. Na ndiyo maana biashara yenu imekuwa ikienda vizuri. Biashara isingekuwa inaenda vizuri, msingeweza kufungua tawi hapa la business center. Mmeweka investment hapa kwa sababu mnajua mtapata faida. Lakini pia managing director ameeleza jinsi walivyoshiriki katika biashara ya korosho, ambapo kuna tani nyingi tu zimeuzwa. Kwa hiyo mahali penye business lazima uongeze business, na mahali unapoongeza business lazima upate faida, na panapopatikana faida, shareholders wote lazima washiriki katika kupata faida hiyo, na sisi serikali ni shareholder. Nafikiri tuna kama mlivyoeleza ni 32%. Hiyo sio kidogo. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali napenda nishukuru sana NMB kwamba wamekuwa washiriki wa serikali wenye faida. Unajua huwa inaumiza sana unaposhiriki na mfanyabiashara mwenye hasara, mwenye hasara hasara. Lakini pia mmeeleza wafanyakazi zaidi ya 200,000 na kitu wamefaidi kupata mkopo kupitia NMB. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, mwenyekiti, managing director na mheshimiwa waziri na wafanyakazi wote, mimi nawapongeza. Ninajisikia raha na kwa kweli najisikia raha, na mimi nikijisikia raha, raha zangu huwa sizifichi. Kwa hiyo mnapoona na fly kweli, I'm really very happy. But with only one condition, that the dividend probably is going to be in ascending order. And that's of course I just expected it. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi na uongozi wa NMB, nimekuja kushiriki na ninyi katika mafanikio mazuri. Wito wangu na kwa vile gavana yuko hapa na waziri yuko hapa, mabenki mengi sasa yajifunze utendaji unaofanywa na NMB. Tumekuwa na mabenki mengi, tuna benki zaidi ya 40, ya 50 na kitu, 53 nafikiri, 56. Lakini mabenki mengine kwa kusikitisha sana yamekuwa ndiyo yanayoshiriki katika kuharibu uchumi wa nchi yetu. Mnafahamu Skendo iliyotokea kwenye benki fulani katika masuala ambayo yaliinvolve kwenye money laundering. Serikali wanakwenda kukopa, zinaingizwa percentage fulani kwa kuwaumiza wateja. Niseme kwa dhati, gavana, ile adhabu uliyowapa tatu ilikuwa ndogo. Adhabu ile ya faini ile ilikuwa ndogo, ila kwa sababu ndio nilikuwa naingilia ingia, sikutaka kuingilia sana. Nataka faini zinazokuja kwa watu wanaofanya hivyo iwe fundisho kweli kweli, kama ambavyo wenzetu wa nchi zilizoendelea kuwa wanafanya kwa mabenki yao, ikiwa ni pamoja na kuzifuta kabisa benki za namna hiyo. Ni mara 10 kuwa na benki hata mbili au tatu Tanzania nzima, badala ya kuwa na utitiri wa mabenki ambayo kazi yao ni kuibia serikali. Na ndio maana ninaipongeza NMB kwa hatua ambazo inazichukua katika kuhakikisha kwamba mnakuja kufanya biashara ya kweli. Lakini la pili, niyaombe mabenki mengine mengi yajikite sasa zaidi kwa ajili ya kufanya biashara na Watanzania badala ya kujikita zaidi katika kufanya biashara na serikali kupitia treasury bills, kwa sababu katika mabenki yote karibu 46, 56, mengi yanafanya biashara na serikali kwa kupitia treasury bills badala ya kufanya biashara na Watanzania. Benki zijikite zaidi katika kufanya biashara na kuwakopesha Watanzania, na hiyo ndiyo maana ya benki. Lakini pia niyaombe mabenki pamoja na NMB, interest rate zianze kupungua. Ninafahamu kwa wachumi interest rate zinakuwa reflected na hali ya uchumi na kadhalika, lakini mliangalie angalie hili ili kusudi interest rate inapokuwa ndogo mtapata wateja wengi, kwa sababu wateja wa Tanzania mpaka sasa hivi zaidi ya milioni 50, na kwa rate tunayoenda nayo katika miaka michache tu tutakuwa tumeshafikia milioni 60. Lakini Tanzania pia ni wanachama wa East African Community ambapo kuna biashara ya watu milioni 165. Lakini mbali ya hivyo, Tanzania ni mwanachama wa SADC ambapo kuna jumuiya ya biashara ya watu milioni 400. Kwa hiyo nina uhakika hili swala la interest rate likiangaliwa vizuri, Watanzania wengi watahamasika katika kukopa, na wakishakopesha wengi, ni vizuri upate interest ndogo ndogo ya watu wengi kuliko ukaweka interest kubwa ukapata wakopaji watatu au wanne. Ukijumlisha interest ya watu wadogo wadogo ambao umewakopesha wengi, faida yake ni kubwa. Utakuwa na subset nyingi na utatengeneza the universal set, kwa sababu universal set normally ni product ya subset including the null set, wengine wanaita empty set. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mabenki, mliangalie hili swala la interest. Ninafahamu inawezekana mabenki yamesimama kwenye interest kubwa kwa sababu yamekuwa yakifanya biashara sana na serikali, na ndio maana tulipoanza kuzuia zile fedha za serikali kupelekwa kwenye fixed deposit account, mabenki yalianza kulalamika, na actually malalamiko hayo mimi nilifurahi kwa sababu nilitaka hayo mabenki yafe, yabaki machache yatakayotoa huduma kwa watu. Na katika malalamiko haya NMB hakulalamika, hongereni sana, kwa sababu ninyi mnajua biashara mnaifanyaje kwa ajili ya watu. Kwa hiyo wito wangu kwa mabenki, na mnarudia, interest, mliangalie hili swala la interest kwa wateja. Kwa hiyo mabenki yajikite zaidi katika kufanya biashara na watu ambao ndio wengi.
Zaidi katika kukopesha, na kwa sasa hivi Tanzania ni nchi ya viwanda na tunataka tujenge viwanda vingi. Niombe NMB ishiriki kikamilifu katika zoezi hili la kukopesha hata viwanda vidogo vidogo. Mtakuwa mmepata wateja wengi, kwa sababu katika kuwakopesha hao wa viwanda vidogo vidogo mta create employment, lakini pia mtawasaidia wananchi hao wadogo wadogo katika kujenga uchumi wetu. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuzindua Mtwara Business Center. Niwaombe wana Mtwara kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa MDC na viongozi wengine wote, mtumie benki ya NMB. Mnapotumia benki ya NMB, sio kwamba mnaipa nguvu tu NMB, bali mnawapa nguvu wa Tanzania, kwa sababu asilimia 32 shareholder ni serikali. Unapopata pesa zako usiende kuziweka kwenye benki zingine, angalau uhakikishe pesa hizo umeziweka kwanza NMB. Kule kwingine zikibaki labda 0.01% ndio wawekee huko kwa ajili ya kuziangalia. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kadhalika, provided maelezo haya niliyopewa na NMB ni very positive, na kwa vile nina uhakika dividend mwaka huu itakuwa kubwa zaidi, nitoe wito kwa viongozi walioko ndani ya serikali kufanya biashara na NMB. Ukifanya na wengine huko sikuzuii, lakini serikali haitapata faida. Kuna benki nyingine ambazo tuna share gavana, ni hii tu, si ndio? Wengine wafanya biashara 100% dividend wanagawana huko. Sasa ni waombe wa serikalini, na mimi nawapigia debe hivyo pole pole, mweke NMB. Na nikuombe waziri, nikilizungumza sana watanununa, lakini wanune wakitaka na wao watupe share serikali, toa maelekezo, sababu wewe ndio unasimamia pesa ya serikali, unless kama kuna umuhimu sana ipitie NMB ili kusudi dividend ipate nyingi zaidi. Inawezekana siku nyingine ikapata dividend yake ya 50 bilioni, lakini na sisi tuwa facilitate. Wengine hata dividend huwezi ukazijua ni zao, na hata ungezijua huwezi ukapewa. Sasa hizi tunazozipata zile bilioni 16.5 tumezitumia kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, kama ni kununua ndege zimeongezeka pale, kama ni kutengeneza bandari ya Dar es Salaam ya Mtwara tumefanya, kama ni kutengeneza barabara tunafanya, kama ni kutengeneza reli tunafanya. Kwa hiyo hizi hela zina faida zaidi. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wanaotoa faida kwa serikali, na hasa zile faida ambazo zinajulikana. Za wengine faida hatuzijui sana, wanaweza kusema wame create employment, it's fine. Wame create employment kwa sababu they are making business. Wale employer, they are there to sell their labor power. Sijazungumzia juu ya wicked proletarians au na kadhalika, na katika maximization ya profit, lakini that's business. Lakini kwa huku wame create employment, lakini pia tunapata dividend. Ndio maana NMB inakuwa more special. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze ufuatilie fuatilie tu hiyo dividend yetu, lakini nikupongeze sana.